Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Maswali na majibu na ANTiBETTY.
Habari za saizi mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi cha ANTiBETTY. Shangazi,
Naam.
hebu waambie watazamaji ni nini kwa ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza atarajie nini katika kipindi hiki?
Kwa ambaye anatutazama kwa mara ya kwanza, maana anatutazama mimi na wewe. Kwa ambaye anatutazama kwa mara ya kwanza atarajie majibu ya maswali ambayo ameuliza, hususan maswali yanayohusu masuala ya mahusiano, masuala ya kijamii, lakini zaidi ya mahusiano. Kwa yule ambaye anaona ana shaka, ana mushkeli, ana wasiwasi, haelewi, huu ndio wakati wake wa kupata majibu mubashara ya maswali yake.
Basi unajua hayo ndio yana run dunia.
Mahusiano ndo yanazungusha dunia.
Mtu akisikia yana run dunia anajua ni mazuri tu, kumbe
Kuna milima, kuna mabonde, lakini Juli, tunapozungumzia mahusiano, milima na mabonde ni mengi zaidi ya raha.
na milima na mabonde ni mingi kuliko furaha.
Achana na haya mahusiano kwa mitandao ya kijamii, watu wanahangaika kwenye mahusiano.
Yale ya maigizo.
Watu alafu kingine, kwa mfano unapozungumzia wasichana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, wengi huwa wanafikiria mapenzi ya nono, mapenzi ya kufikirika.
Wanasema akina Alejandro.
Akina Alejandro, akina Wiligamba alininyakua, akaniteka, akaniingiza kwenye jakuzi. Kumbe kwenye ndoa hivyo vitu hakuna. Kuna raha, ndoa ina raha zake, lakini karaha usitarajie.
Lakini raha unatengeneza mwenyewe, au sio?
Raha unatengeneza mwenyewe na karaha pia wakati mwingine unatengeneza mwenyewe.
Na mimi naamini raha unazitengeneza kwa kumsikiliza ANTiBETTY.
Raha utazitengeneza kwa kumsikiza ANTiBETTY.
Msomaji wako leo, swali la kwanza alilokuuliza anasema yeye ni mwanamke anazungumzia wanaume. Je, wanadhani wanawafurahisha wenzi wao kwa maana gani? Anasema wanaume ni mahodari wa kujisifu kwamba mimi bwana, muziki wangu dakika 45, mimi sijui hivi, mimi hivi. Anauliza ni kweli hicho ni kipimo cha kuamini kwamba wanawaridhisha wenzi wao?
Huyu ukienda ndani kwenye swali lake alifafanua kidogo. Amekuwa anajichanganya akikaa na wanaume maeneo mbalimbali, wanaume kujisifu, mimi jana nimefikisha mara 6, mimi jana nimefikisha mara ngapi, lakini kila akijaribu hiyo mara moja anaitafuta. Mwisho wa siku anaishia kujifanisha ili apumzike. Tatizo niligundua, kwa sababu hili swali linaulizwa na wanawake wengi, mimi sifikii mshindo, mimi simalizi, linaulizwa na wanawake wengi.
Wengine hawajui hata unafananaje.
Wengine hata hawajui unafananaje, wanasema ukifika miaka 40 ndio unaenjoy kabisa. Kuna watu sasa hivi wanaelekea 45 hawajui, lakini ni kwa sababu wapo na wanaume ambao wao hawajui kama hawajui, lakini wanajua, wanaamini wanajua.
Wanaamini.
Kwamba hajui, hahangaiki kumtafuta mwanamke wake yuko wapi, kwa sababu wanawake tofauti na wanaume. Sababu wanaume ikishakuwa tayari lazima amalize, lakini wanawake anatakiwa atafute. Kingine, wanawake wana mambo mengi, yani katika maisha ya jamii zetu wanawake wana mambo mengi, familia inamtegemea, kuna masuala ya kazi. Kwa hiyo hata na wanaume wengi wa Kiafrika, tuseme ndoa nyingi za Kiafrika, hilo tendo linafanyika usiku, watoto wamemaliza kazi, mmerudi nyumbani. Kwa hiyo yeye anachoka, inawezekana anachoka zaidi kuliko mwanaume. Kwa hiyo anatakiwa atafute, aandaliwe. Kuna mwingine ili aenjoy anashikwa nyayo. Ni wanaume wangapi anakutafuta mpaka kwenye nyayo?
Lakini shangazi, wanawake nao wana tabia ya kuact.
Wanaakti kwa sababu anachoka. Yeye ashike zake ziko juu. Mtu amekazana tu kuingia ndani. Toka amekaa naye anaingia ndani. Hata muulizi mwenzie. Kwa hiyo kwanza wanawake waseme. Wanawake wamekuwa hawasemi. Huyu mmoja ndo kajitokeza kusema, anashangaa wanaposema wanawafikisha, anataka kujua ni kweli.
Na atakuwa alimsikia wake, anakaza kujisi.
Huyu atakuwa alimsikia wake, lakini na yeye anaona hajui chochote. Kwa hiyo wanaume, afu kingine, maudhi na kufika mshindo kwa mwanamke ni vitu vitu tofauti, kwa sababu mwanaume anaweza kumtukana na akafika mshindo, lakini mwanamke kufika mshindo na maudhi hawezi. Kwanza kisha weka tu kichwani, sijasaga zile kunde kwenye jiwe, appetite inapotea. Kwa hiyo atafanya haraka kuridhishe wewe, akasage kunde kwa sababu zinasubiriwa. Kwa hiyo ni mtu wa kumwangalia sana. Wanawake Msikae kimya. Na maanake wanaume mara chache sana kukuuliza vipi. Akimaliza tena wenzangu na mimi wana wa mjini kama vijana wale wanavyosema, akimaliza anajilalia. Lakini yeye vile ulivyokuwa unaanza kusikia unaugulia, anajua ndo kashakutimizia. Jamani, mseme. Mwambie mimi bwana hujanifikisha. Na mimi ya malalamiko ya nani sijui haifiki sijui ndogo, si kweli. Kuna wanaume wana nani ndogo, lakini jinsi anavyohangaika nayo mpaka unatoka pale kama amechanywa na viwembe. Ni jinsi ambavyo anaitumia. Kwa hiyo sema, mwambie ukiona sehemu unaridhika, mwambie hapo hapo siache. Ukiona sehemu uridhiki, mwambie hebu tuanze tena. Hapo hapana. Au mridhishe yeye, alafu kaa naye chini mwambie mimi kila siku unanichosha. Sifurahi chochote. Unanihangaisha. Na akikushika sehemu unaona hapo sawa sawa, mwambie shikilia hapo hapo. Lakini ukirukaruka kama maharage yanavyochemka kwenye mkaa mkali, moto mkali mwenzangu, kila siku utakuwa unasikia wenzao wanahadithia, utakuwa unasoma kwenye mitandao. Lakini wanaume msijisifie kuwafikisha wanawake kwenye mshindo. Wengi wanajilazimisha ili umalize, kwa sababu unakuelekea siku anakuelekea yeye. Kingine tena kwa wanawake, wewe unajua mimi mpigo huu ndo unaenjoy. Mwenzio anakutoa kabisa kwenye reli na wewe unamfuata kule kukutoa. Kila siku utasikia historia. Mwambie mimi hebu acha kwanza. Yaani chukua muda wa kumpumzisha, akiendelea mwambie hebu acha kwanza. Mimi naona tukienda hivi ndo tunaenda sawa, lakini huku nakonipeleka sio. Mwambie. Alafu jichangamshe, hakikisha na kushika zile sehemu, mpeleke mkono kama unaona haelekei, mpeleke mkono. Hivyo. Na wanaume mwatafute wake zenu jamani, mnawalipua, wanalalamika kila siku.
Mimi katika hili sina la kuongeza shangazi. Naomba na
Utaongeza nini mtihani unaujua?
anti, naomba tumeweka nukta. Aliyosema shangazi ndo hayo hayo na nukta. Tunaendelea na swali jingine.
Narudia tena, wanaume msijisifu kuwakoleza wake zenu. Wengi wanalalamika jamani, mnawalipua. Wanawake hawamalizi. Wakishindwa wanajifanyisha. Kama mna hela wanajifanyisha, muwape tu kwa sababu mmeshawachosha. Toka asubuhi mtu unamning'inia wewe umalizi yeye amalizi, mnatafuta nini?
Sasa shangazi, okay, naona umeamua kulisisitizia hilo. Bila turudie kabla tujaendelea swali jingine. Sasa wafanyeje? Mtu anajiaminisha anaweza. Ha?
Amwambie bwana, toka ulipoanza kuhangaika wiki nzima ulioleta Zanzibar, hata siku moja hujanifurahisha. Maana unaweza ukatolewa hata dawa ukapelekwa mkoani, au ukatolewa mkoani ukaletwa da na usienjoy, kwa sababu mtu uliokuwa naye hajakutafuta. Mwambie mimi hujanifikisha, mimi sijaenjoy, mwambie, mpeleke mkono akushike sehemu unaoenjoy. Wewe usione aibu, kwa sababu kwenye mimi ninachojua Juli, unapoamua kujipa raha za faragha, jipe raha. Yaani ukiamua kupigwa tukio, pigwa tukio umalize. Kwa sababu ukiweka kiporo kinakugharimu, afu utamchukia mtu anakusaidia, lakini unajikuta unamchukia, unaona kuna mzigo. Na wanaume bila kujua wanaong'ong'a. Yaani akikulipua, akitizama huku.
Haya, tunaweka nukta. Nukta, nukta. Turudie tena hilo shangazi, kishaongea kwa msisitizo imetosha. Swali jingine. Huyu analalamika kwamba mpenzi wake, mume wake hataki ajiendeleze kielimu. Anampenda kweli, lakini kila akizungumza mambo ya shule anamwambia hapana. Nadhani hao wapo watu, wapo wengi. Pengine sasa hivi anatutazama. Anaweza simwambie direct kwamba sitaki ujiendeleze kielimu, lakini unaona visingizio na visababu kwamba huyu hataki mwenzake asogee apige hatua. Sasa watu kama huyu kwa faida ambao wanatutazama sasa.
Kwanza kwa faida ya wanaume, ukimuelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Unajua Juli, tunaukimbia ukweli, lakini ukweli ni kwamba ukikaa na mwanamke ambaye pia elimu yake ni ndogo, wewe umesoma, kuelewana kwenu kunakuwa shida. Wewe unaongea vitu vingine, yeye anazungumzia vitu vingine. Ingawa wapo wengine Mungu hajalia upeo, hajasoma lakini ana uelewa mzuri. Wapo, lakini wengine kukosa elimu kunawafanya wawe watu fulani hivi. Sasa kwanza mwanamke anatakiwa asimame kwa miguu yake, kuna leo kuna kesho. Kumwendeleza kielimu kuna faida zake. Unaweza kukaa na watoto, kwa bahati mbaya hata ukatangulia, anaweza akajisimamia mwenyewe akafanya shughuli zake, kama kujiajiri, kama kuajiriwa, lakini kwa daraja sijui level nisemeje, kwa nani nzuri, yani kwa mpangilio mzuri, kwa sababu kuna baadhi ya vitu anakuwa anavielewa. Lakini pili, kwa nini umzuie mkeo asisome? Yani kama binadamu tu tuache tu hivyo lakini kama binadamu lazima kila binadamu, kwa sababu kusoma ni haki, kila mtu asome.
Kwamba ni mkeo.
Na wewe kama ni mumewe, ina maana wewe ni mzazi wake wa pili. Kutoka kwa wazazi wake, anaamini wewe ni mtu wake, ni rafiki yake, ni msaidizi wake. Kwa hiyo anaamini akisoma labda kuna vitu atasaidia. Lakini kingine, mwanamke ampe sababu mumewe kwa nini anataka kusoma. Yaani amueleze vizuri kwa nini anataka, asiwe tu anaongea huko anakatiza sebuleni, mimi hutaki kunipeleka shule, mimi nataka kusoma, hutaki. Hapana. Akae naye kwa kituo, amwambie naomba, nataka kusoma kwa sababu 1 2 3. Naomba kusoma, labda mimi kila ninapofanya hiki na hiki hakiendi vizuri, naamini ni kwa sababu sielewi. Unaona? Ampe sababu. Ikishindikana awashirikishe watu wanaoamini kwenye familia zote mbili. Jamani, naombeni mnisaidie hiki na hiki, ingawa sipendi sana hakimu wa ndoa awe mtu kutoka nje. Naamini katika watu wawili. Akimpa sababu, kamkazia macho kwenye utulivu, atamsikiliza. Alafu mwanamke, kizaliwa mwanamke kukataliwa kitu ni ngumu, atumie pia mwanamke wake
Atumie mbinu
za kike ambazo zipo tu yani za medani.
za medani, sijui zinaitwa
Yani mwanamke yani ukishazaliwa mwanamke tuwe tayari una mbinu za ushindi, atumie pia. Una mtu amekuja amekasirika, ana stress, biashara haziendi, labda kazini alichelewa mkutano imempa shida, unaanza kumwambia nisomeshe, atakuelewa? Kwa hiyo asubiri zile siku mume wake ana furaha, wamecheka, wametaniana na amemridhisha kumpa kile anachotaka. Naamini kuna watu wengine hata ukimpikia chai tu anakuwa karidhika, maana umpikie mara zote. Akimpa kile anachotaka afu amwambie hilo swala, mimi wangu unajua ile wazo wangu la kusoma bado liko pale pale, na sababu zangu ni hizi na hizi. Labda mwingine ukianza tu anakasirika, mbembeleze, mrai, mume wangu nisikilize, mrai kwanza apate muda wa kukaa chini akusikilize. Inawezekana ukimrai akipata muda wa kukusikiliza mkafikia muafaka. Yaani wewe hakikisha siku zote unamwambia hilo swala. Mimi naamini mpaka mnaoana mnakuwa ni watu kidogo tabia zenu zinaendana. Tuachane na wale ambao wamemuoa mke kwa sababu maalum, wewe anamtreat kama chombo cha matumizi.
chombo tu.
Lakini kwa mwanaume haswa ambaye amekuoa kwa mapenzi, ukimrai atafikia tu atakaa chini na wewe mtazungumza. Na yeye atakupa sababu, labda sitaki uende shule kwa sababu nataka baada ya mwaka huu nipate mtoto, nataka nizae watoto wangu watatu kwa muda wa miaka labda 6, alafu katika wakati huo huo niwe na nguvu niwasomeshe na hivi na hivi. Ukimaliza kuzaa utaenda shule. Yaani anaweza akakupa sababu fulani ambazo na wewe ukazielewa, ingawa zingine anakuridhisha tu, lakini akupe sababu za kukukatalia, sio anakukatalia tu hivi, hapana.
Nikazielewa. Ya, na kingine nilichokiona hapo shangazi ni kwamba mtu asiseme tu nataka kwenda shule. Nataka kwenda shule kwa sababu gani? Eh? So unaenda shule kwa sababu kuna shoga yako naye anasoma, hujui hiyo elimu utaifanyia nini, wakati mwingine inakuwa ngumu. Lakini kama ni kitu ambacho kitakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, nadhani haiwezi kuwa na shida.
Nikasema amrai, amsikilize kwanza, yaani ampe nafasi ya kumsikiliza, ampe sababu za msingi kama unavyosema. Ukienda na sababu za ovyo ovyo, nipeleke shule kwa sababu Kalunde anasoma, yaani ataona huyu naye anataka akapige soga, lakini ukimpa sababu za msingi.
Sasa unataka ukapige soga tu
Lakini vile vile mwanaume pia anamwangalia mke wake ni mtu wa aina gani. Ndio maana kila siku tunasema mwanamke unapoolewa, pamoja na kuwa mke, unatakiwa pia uwe na busara, ili hata unapowasilisha kitu unachokifikiria kwenye familia, mwenzio akuelewe kwa sababu ya maisha mnaoishi. Lakini kila siku umepandisha hiki, umetoa hiki, kama zile player za zamani, zile CD zilivyokuwa zinajidondosha zenyewe, ndio unakuwa wewe. Kwa hiyo mwanamke, mwanaume hata ukija na swala lingine anaona ameanza wewe unyauba.
yale yale
Lakini kama utakuwa una busara, ndio anajua mke wangu hili swala la maana na litatusaidia. Wanawake, msijiachie. Mkienda kwenye ndoa ni pamoja na kuwa na mawazo makini. Ukiwa na mawazo makini, hakuna kitu ambacho utamwambia mumeo akikatae, na akikikataa atakupa sababu za msingi ambazo hataweza kuingia. Lakini kama kila siku unapiga kelele, wewe unajazibika, wewe unaongea, yani huwezi kuongea mpaka siku achelewe kurudi. Akiwahi kurudi umsifie mume wangu leo hivi, lakini akichelewa unaye. Ukipeleka mada zako anazikataa.
unakula naye sahani moja. Shangazi, asante sana mtazamaji wa MCL Digital kwa siku ya leo. Shangazi, nadhani huna la ziada
Sina la ziada.
mpaka Jumapili nyingine.
Mpaka Jumapili nyingine, ila nawasisitiza wanawake, kujamiana sio adhabu ya kumwadhibu mumeo, ni tendo la lazima.